Competition ya baba itakuwepo pale pale, labda wewe utashindana na vijana wenzako, lakini kuleta competition na mzazi huwezi ukaleta.
Ni wazi kabisa Harmonize hawezi kushindana na Diamond.
Hawezi, hawezi kabisa. Yaani hii nisiwe mnafiki, japo mimi timu gengenge, Konde Gang, Harmonize Florida kabisa na mkubali hiyo, umeona. Lakini hii nisiwe mnafiki kwamba kufikia pale Chibu alivyokuwepo Hamo itachukua muda mrefu, lakini ile anayofanya kushindana naye ndo sahihi, kwa sababu inampush kuleta ubishi, yeye kuleta competition na Dai inampush, afu ile inamweka lenki kubwa, kwa sababu anakuwa mbishi, afu anakuwa kuna vitu anajifunza.
Kingine ambacho ni kikubwa zaidi hapa, napenda tuzungumze kwenye uhalisia zaidi, tuweke ushabiki kidogo pembeni. Ametangaza kabla ya show ya Nangwanda kutakuwa na ile Konde Talent Search, kwamba anaenda kutafuta vipaji, na tumeona majaji waliopo, of course wanajua wengi, kuna B-Boy Beats, bonge moja la producer bora kabisa, tuna Wema Abraham Sepetu kama jaji, tuna DJ7 Worldwide, tuna na washikaji wengi ambao wanafanya, of course kuna Kimambo nadhani yuko pale, mmoja ya producers wakali sana kama majaji. Tunaona nini kwenye hii Konde Talent Search? Ni njia ama ni mwendelezo wa Harmonize kuendelea kutafuta vipaji vingine Mtwara ambao wanaweza kavisupport? Je, tunaweza tukazalisha Ibra mwingine?
Ya lengo kuzalisha hibla wengine, kuzalisha kina Hamo kutoka Mtwara, Makonde wengine waje katika kwenye geng ile kubwa, na hii kusapoti vijana wa Kitanzania, kurudisha shukrani, naye lazima atafute watu wa kuwasapoti wa kufikisha pale, japo tunaona huko mwanzo alishaanza, kwa hiyo hii inakuwa mwendelezo. Kwa hiyo this time kaamua kwenda nyumbani Mtwara ili aje kuwajaza gengeng wawe wengi pale katika geng geng.
Kwa kumbe tukirejea nyuma, basi H Baba yawezekana alikuwa sahihi kwamba akina Kili, akina Chidi, akina Angela wameondolewa pale, akina Country Wizzy, kwa sababu wao si wa Makonde. Na yawezekana Harmonize anaenda kuthibitisha hilo kurudi nyumbani za kwamba sasa hii Konde Gang ni yao Makonde kweli kweli. Huoni kama pana kaubaguzi anakwenda kutengenezwa?
Hapo hilo umelitengeneza wewe, hilo umelitengeneza wewe.
Kabisa kazungumza H Baba mara kibao kwamba kaubinafsi kapo pale, wanaangalia umakonde umakonde.
Baba yule, kwa sababu niwaambie tu watu waliotoka huko nyuma walikuwa pale Jafiti na alikuwa makabila wengine, Angela so Makonde, wakina Kili wakuwa Makonde.
Ndio maana akabaki Ibra ambaye ni Makonde.
Imetokea Mr. Stand kutoelewana tu mfumo wa kibiashara, wale wakaenda, lakini tusiingize udini pale, kwa sababu this time ameamua kurudi nyumbani kufanya hii challenge ya vipaji, watu tena wakaanza kudoubt, wakaanza kuingiza udini. Hiyo imetokea tu, na hiyo inakuwa maendelezo. Harmonize hili lengo lake kuzunguka mikoa mizima ya Tanzania. Kwa hiyo kaanza nyumbani, akitoka hapo ana move, anaingia Tanga, anaingia Arusha. Kwa hiyo hili tumuombee Mungu na tumpe nguvu, azidi kumpa neema amo, nia yake ifike pale pale alipoweka malengo, kwa sababu kwa roho nyepesi kabisa, roho yake azunguke mikoa yote ya Tanzania mzima akitafuta vipaji.
So kwa lugha nyepesi sasa kama atazunguka, damn, ina maana ni kwa lugha nyepesi tu anaenda kuirestructure tena Konde Gang.
Yeah.
Lakini Konde Gang inahesabika kama mradi uliofeli.
Amna, hujafeli, kwa sababu ukizungumzia umefeli kwa sababu ya kutoka watu so sawa. Hata ukiangalia WCB watu walikuwepo wametoka, wanapambana na hapo hapo walotende hadi leo na hapo waliokuwa down. Kwa hiyo huwezi ukasema kwa sababu fulani fulani katoka kwenye genge ndo Konde Gang imefeli. Hamna, kwamba ingekuwa imefeli sio angedondoka, anomsimamia angedondoka, lakini hadi leo ana shine. Ushaona hata list iliyotoka katika anomalies kimkwanja mkubwa wasanii wa Tanzania, kama uliangalia ile list, Harmonize ameshika namba 5 katika top 5, yupo top 5. Sasa unawezaje kumwambia kafeli? Kama Tanzania mzima wasanii wanaomiliki mkwanja, wanaomiliki dollars, Harmonize yupo katika top 10.
Anaweza kawa na mpunga mrefu sana, lakini tunarudi pale pale. Lengo la Harmonize kuanzisha Konde Gang ni kupiga pesa nyingi, ni kusaidia vipaji vingi.
Target yote inaenda. Uweze ukasaidia vipaji vingi ukiwa upiji mkwanja mwingi. Lengo litafeli. Yaani iko wazi kama upiji mkwanja wa kutosha kusaidia vipaji vingi, hauwezi ukasaidia vipaji, kwa sababu unavyo support vipaji Investment inatumika, hela nyingi inatumika, unaenda kumtoa mtu from zero kabisa. Unavyomtoa mtu from zero kumleta hero, lazima uinvest hela ya kutosha ili na yeye biashara yako ije ikulipe. Sijui unafahamu ndugu mtangazaji kwa hilo? Kwa hiyo lazima uwe unapiga hela ya kutosha ili biashara yako isije ikafeli kwenye kusupport vipaji, kwa sababu unavyoenda kumchukua mtu, unamchukua mtu akiwa hana kitu, hana direction yoyote, watu hamjui. Unakuja wewe una invest kwake kutegemea mimi hela itanilipa, ukishajilizisha kipaji chake, ushaona. Lakini kama utafeli kupiga mkwanja kwenye ile uwezo ukafanikiwa. Kwa hiyo hivyo vitu vinawiana, upige mkwanja mrefu tena hususan kupiga mkwanja mrefu, upige mkwanja mrefu wa kutosha usapoti vipaji, lakini uwezi ukapiga hela ndogo afu ukasapoti vipaji vingi, unafeli.
Kwa saizi tunaweza tukasema Konde ameshajipata, ina maana ni rahisi kusupport vipaji vingi zaidi.
Ya, kabisa kabisa kwenye,
Lakini kuna mwamba anaitwa Ibra pale, mwamba mmoja mbaya kabisa, mtunzi matata sana sana sana. Uwezo wake wengi wanaufahamu na wengi wanauzungumza kwamba jamaa ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia anatakiwa tu apewe ile shavu na nafasi ya kutosha. Uwezo wake ni mkubwa sana. Unadhani kuletwa vipaji vingine ama vijana wengine inaweza kuwa ni challenge kwa Ibra pia?
kwa sababu pale Konde anachofanya, umeona Ibra kufikia pale paka Watanzania wote wanamwamini, kaambukizwa, au naweza nikasema kazi kubwa iliyofanywa na Harmonize, kamtengeneza sana, kamjengea confidence, kampitisha njia anazopita yeye mpaka pale leo Ibra watu anaaminika kwa Tanzania. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa so challenge kwake, kwa sababu yeye anaangalia uwezo wake na jinsi yeye alivyofika na ukubwa wake, kwa sababu kwenye industry kuna watu wakubwa ngapi Ibra leo anashindana nao, na yeye alishindana nao, challenge ilikuwepo toka mwanzo, lakini ameanza kumaintain, ameweza kwenye kumaintain mpaka leo, legacy yake imekuwa kubwa. Kwa hiyo ukimchukua mtu chini ukimleta pale, ukisema Ibra atahofia challenge itakuwa kubwa kuhusu nafasi yake, inakuwa sio sawa, kwa sababu yeye kashajipata, yupo sehemu fulani kwamba ya big big.
Kwenye engo hiyo hiyo bwana, ndugu zenu tunaweza kusema watoto wa jirani, Diamond Platnumz alitangaza pia kusaini wasanii wengine 6 wapya ndani ya WCB. So ni dhahiri kabisa kwamba ule kama ni vita ya vipaji basi bado inaendelea sana kati ya Konde Music Worldwide na WCB. Unadhani this time around, safari hii wote walisha liquid, watu wameenda wameondoka, ambapo Diamond Platnumz tunaweza tukasema amefaulu zaidi kwa sababu waliowatoa wanaonekana akiwemo yeye mwenyewe Harmonize. Unadhani season hii inayofuata ya kurecruit wasanii wapya, kuingiza wasanii wapya katika hizi recording label kubwa, inaweza ikawa na chachu ya competition zaidi au bado baba atazidi kubaki kuwa baba?
Competition siku zote kwenye familia uweze ukaleta competition na baba bwana. Competition ya baba itakuwepo pale pale, labda wewe utashindana na vijana wenzako, lakini kuleta competition na mzazi uweze ukaleta.
Ni wazi kabisa Harmonize hawezi kushindana na Diamond.
Hawezi kabisa. Yaani hii nisiwe mnafiki, japo mimi timu gengenye, Konde Gang, Harmonize Florida kabisa na mkubali hiyo, umeona. Lakini hii nisiwe mnafiki kwamba kufikia pale Chibu alivyokuwepo amo na itachukua muda mrefu, lakini ile anayofanya kushindana naye ndo sahihi, kwa sababu inampush kuleta ubishi, yeye kuleta competition na Dai inampush, afu ile inamweka lenki kubwa, kwa sababu anakuwa mbishi, afu anakuwa kuna vitu anajifunza. Umeona, kulipo kuleti kusema kukubali matokeo, hata game la ndani lingekuwa halina competition hiyo ambayo sasa hivi tunaiona. Ndio maana imempushi sana kumweka Amo katika hii list. Ukitaja katika hii list unamtaja Dai, Kiba, ama unaweza ukamweka namba 3, namba 3, kwa sababu ile competition kubwa, ubishi ambao wanaobisha nao na Dai ndo hadi leo umemwona link yake ipo pale. Lakini angesema akubali, asingefika pale na angepotea. Tungekuwa sasa hivi tunamfananisha na Rich Mavoko na Rayvanny huko akina nani, kwa sababu Rayvanny anakuwa kama maji ya bahari ya msimu. Kuna maji yanakuja, kuna maji, kuna muda yanapungua kidogo, haonekani sana, japo anasema Rayvanny kwa ndani haonekani, anaonekana nje nje kimataifa, lakini ili upushi uwe mkubwa kabisa hadi kimataifa akuone, lenki yako ya ndani iwe kubwa.
Ndo maana this time unamwona Dai katoka hapa kaenda kufanya show hii ya juzi aloifanya weekend iliyopita Ghana ile, na Davido na mshikaji yule wa Ghana ile, kafanya kitu kikubwa kabisa. Hii ni siwe mnafiki kabisa, japo ile show ya birthday, lakini umeona na ili katika Tanzania na watu ambao madoni wa Tanzania tuna kitu cha kujifunza kupitia wasanii na watu wengine.